Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waswahili wanasema mchamago hanyele wenda akawia papo. Kwa hivyo tumerudi tena papo siku ingine, isipokuwa hapa chunga, na tumepachunga kweli kweli kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawaun bin sawia. Mara baada ya kujumuika na Mheshimiwa Rais siku mbili tatu zilizopita, leo hapa tunatarajia kujumuika naye makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, ambaye tutakuwa naye siku ya leo hapa tukijumuika katika swala ya tarawih. Ni miongoni mwa ibada kubwa sana ambayo inafanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao tunanasibisha vile vile katika hali ya qiyamul lail. Basi namna gani itakavyokuwa, endelea kuwa pamoja nasi Zinjibar TV. Kwa niaba ya gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia, tumekita kambi hapa kuweza kukuletea swala ya tarawih na Mheshimiwa makamu wa pili wa rais, na kwa niaba ya ndugu yetu meneja kaka yetu Rashid Home Furniture, tuwe pamoja. Shukrani wa jazakumullah khair wa tamaman.
Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadh-duha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka 'ailan faaghna. Faammal yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'adiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha fa'atharna bihi naq'a fawasatna bihi jam'a. Innal insana lirabbih lakanud wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu lihubbil khairi lashadid. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur wa hussila ma fis sudur. Inna rabbahum bihim yawmaidhin lakhabir. Allahu akbar.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الله والحمد لله والملك لله والعظمة والكبرياء لله ولا إله إلا الله والله أكبر، عدد خلقه وزنة عرشه ومداد كلماته ورضا نفسه، وكما ينبغي له وكما هو له أهل لا ينقطع ولا ينفد من أزل الأزل إلى أبد الأبد. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم تقبل منا صيامنا وسجودنا وركوعنا وأعمالنا وتوبتنا، واختم بالأعمال الصالحات أعمالنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالدي والدينا ولوالدي والدينا والجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم إخواننا في غزة، اللهم انصرهم إخواننا في كل مكان يا رب العالمين. اللهم خلص المسجد الأقصى وسائر البلاد المسلمين من أرجاس القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Rashid, leo wananchi wangu na wananchi wenzangu tumefanikiwa kupokea ugeni wa kiongozi wetu makamu wa pili wa rais, na yeye ameona ni vyema kuja kuswali na waumini. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru kwa kuona ipo haja ya kuja kuungana na sisi katika swala yetu hii ya taraweha pamoja na swala yetu ya Isha. Lakini kipekee makamu wa pili wa rais, utupelekee salamu kwa mzee, toka ulipotoka mpaka umefika, umeona barabara ilivyopendeza. Kimsingi wananchi wa shehia hii ya Chunga, wananchi wa jimbo la Fuoni hawana cha kumlipa zaidi ya kuendelea kuwaombea dua viongozi wetu. Ndio kikubwa atakachokifanya kwenu, lakini kwa namna mlivyotufanyisha, mlivyotufanyia na mliotufanyia, basi kimsingi hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuombea khairati. Lakini pia nichukue nafasi hii kukaribisha makamu wa pili wa rais kuja kuwasalimia wananchi wa shehia hii ya Chunga, ili na wao wakusikie Neno lolote la kuweza kuambia katika usiku huu. Asante, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia uhai na uzima, lakini kwa kibali chake kutuwezesha kusali sala ya Isha kwa jamaa, lakini pia tukaweza kusali sala ya tarawehe. Tumuombe Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu, lakini inshallah iwe ni sababu ya kutupeleka peponi sisi na wazazi wetu. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida tuna wenzetu ambao wameshatangulia mbele ya haki. Tumuombe Mwenyezi Mungu awasame makosa yao, awapokee kwa mikono miwili na awapeleke pema peponi inshallah, na sisi atupe hatima njema. Lakini na wale wagonjwa ambao wako katika mazingira mbalimbali, wako walioko mahospitalini, lakini wako walioko majumbani, inshallah Mwenyezi Mungu awape shifa, wapone haraka, waweze kuendelea na shughuli za kijamii zikiwemo shughuli za ibada. Ndugu zangu Waislamu, nimesimama hapa sikujiandaa kutoa hotuba yoyote, lakini nimesema nitoe shukurani kwa Waislamu wa eneo hili kushirikiana nasi alhamdulillah kwa salama na tukaweza kufanya ibada zetu vizuri. Mimi nasema alhamdulillah. Eneo hili lina bahati sana, maana niliuliza hapa nikamwambia Mheshimiwa Rais wiki iliyopita alikuweko hapa. Mimi wakati nakuja sikujua, lakini ni neema kubwa. Mwenyezi Mungu atubariki. Mimi nina muda mrefu hapa Chunga sijafika. Mara ya mwisho nilipokuja nilikuja kwa msiba wa mzee wetu marehemu mzee wetu Saidi Ali. Lakini wakati ule nilipokuja niliingilia barabara hii, lakini nikatokea huku, kulikuwa hakurudiki tena. Lakini leo tokea nimekuja alhamdulillah, mtu ambaye hajaja kipindi kifupi hivi akija lazima apotee huko Chunga. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya kwa Wazanzibari wakiwemo wananchi wa Fuoni huku Chunga. Lakini nimesimama kutoa shukurani tu, sikukusudia kutoa hotuba. Kuwashukuru sana Waislamu na wananchi wote kwa ujumla kwa mashirikiano makubwa ambayo mnaendelea kutupa serikalini. Alhamdulillah, mambo yanaendelea vizuri, lakini nchi yetu ina amani ya kutosha. Tuendelee kuitunza amani hiyo na inshallah tuendelee kushirikiana katika mambo mema, na hasa hasa katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeambiwa hichi ni kipindi cha kuchuma, sio wafanya biashara kuchuma faida, kuchuma thawabu kwa ajili ya kule tunakokwenda, maisha baada ya kuondoka hapa, ambayo hayo ndio maisha bora kabisa kwa hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna kila sababu ya kusaidiana, ya kushirikiana, lakini kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anaendelea kuishi kwa amani na utulivu na upendo mkubwa. Lazima tuendelee kuwa wamoja, na mimi sina mashaka huku najua alhamdulillah, Mheshimiwa Mwakilishi ameeleza hapo vizuri, lakini ndugu zangu Sheikh Rashidi huwa tunawasiliana sana, lakini naamini eneo letu na nchi yetu kwa ujumla tunaendelea kuishi vizuri, na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kushikamana na tuendelee kudumisha amani iliyopo na tuendelee kuishi kwa kheri na kwa salama katika kipindi chetu chote. Naamini nitapata nafasi ya siku nyingine kuja kuungana nanyi katika shughuli mbalimbali za kiibada na za kijamii. Maana Sheikh Rashid, sitakuja msikitini kila siku. Kuna siku utakuwa kuna harusi hapa, nitakuja kwenye mpunga siku. Kwa hiyo inshallah mimi nawashukuru sana. Niseme tu nawashukuru sana wazee wangu, ndugu zangu, tuendelee tu kufanya mambo ya kheri na kujikinga yale yote ambayo yamekatazwa na Mwenyezi Mungu. Lakini mwisho kabisa niwatakie kila la kheri katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tumalize salama na tutakabaliwe ibada zetu, maana ukikosa hii kutakabaliwa ni hasara. Kwa hiyo tukithirishe yale ambayo tumeelekezwa, kusoma sana Qurani, kutoa sadaka, kufanya idhkari nyingi, ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Maisha yetu ya duniani ni mafupi. Yuko sahaba mmoja alikuwa anaulizwa wakati huo, akaulizwa watu wako wameishi, alilalamika akisema, alisema kwamba watu wake wameishi umri mfupi. Akaulizwa miaka mingapi, akasema 550. Wakati huo alikuwa anasema mifupi. Sasa average yetu ya kuishi tunaambiwa miaka 60, ukianza 70 umekula bonus. Kwa hiyo yule 550 aliona kidogo. Kwa hiyo dunia kadiri utakavyoishi bado itakuwa haikutoshi tu. Lakini kule tunakokwenda ndio kwenye maisha ya milele na ndio maisha bora. Lazima tujitengenezee huko, na huko huwa kunatafutwa tukiwa hai. Maana tusisubiri labda ukafariki alafu ukasema watoto wataniombea dua. Dua sawa watakuombea, lakini na wewe mwenyewe ukiwa hai uanze kujiombea mwenyewe. Basi nimalizie tu hayo, niwashukuru sana. Na washukuru nyote mashehe wetu, wazee wetu, walimu wetu na maimamu wetu ambao kwa kweli alhamdulillah Mwenyezi Mungu awabariki, na wale wote ambao wanasaidia mazingira ya jamii yetu hii na msikiti wetu. Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki, kwa pamoja atupe pepo ya daraja la juu, tuwe pamoja na kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina ninaitwa Ali Salum Hemedi, ni mkazi wa Fuoni Chunga hapa, ikiwa ni mhudumu wa hii Almasjid Al-Abrari. Kwa kweli tumefarijika sana baada ya kuweza kuwapata viongozi wetu wawili. Tumepata kiongozi wetu mkuu wa nchi kuja kushirikiana nasi wa kuja kusali sala ya Ijumaa, na hatimaye leo alhamdulillah pia tumepata mafanikio kusali naye makamu. Kwa kweli tumefarijika sana, hasa hususan Sheikh Rashidi anatuunganisha vizuri sana tu na viongozi wetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu atujalie, azidi kumpa umri, ampe maisha marefu, ampe imani hii hii kwa kuweza kutushajihisha sisi watu wa Chunga ili kuwa karibu na viongozi wetu. Kwa kweli ni jambo kubwa sana alhamdulillah, na imekuwa ni urahisi viongozi kututembelea baada ya kuletwa maendeleo ya njia. Leo alhamdulillah pamekuwa ni karibu sana na ni rahisi sana kufika wao, tofauti na ilivyokuwa hapo nyuma. Kwa hivyo tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kuweza kututengenezea njia hii alhamdulillah. Sisi tu hata na wenzetu wengine pia wamefaidika na vitu kama hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Nasir bin Rashid bin Mubarak Ismaili. Tunashukuru sana kwanza msikitini kwetu alhamdulillah, swala ya tarawehe, waumini wa dini ya Kiislamu tunajumuika wengi sana, na alhamdulillah leo tumepata ugeni wa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Tumefurahi sana waumini wa Chunga wa Masjid al-Abrar. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana sana, msichoke kuja insha Allah. Tunatakiwa katika siku hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhan tujitahidi sana kufanya ibada, kumdhukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusikae tu tukaupoteza muda, tujumuike katika kufanya ibada za swala za jamaa na tarawehi na kuzidisha sana kusoma Qur'an.
Na mtazamaji wa Zinjibar TV, kama ilivyo kwa hakika Chunga yenye baraka, Chunga ni ya kuchungwa kweli kweli. Mara baada ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi juzi tu kuweza kujumuika na waumini, na leo kama ilivyo makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah naye amejumuika na waumini hapa katika ibada ya swala ya tarawih kama tulivyojionea mtazamaji mpendwa. Hatuna la ziada kutokea hapa Chunga, na tutapachunga kweli kweli kuelekea katika siku nyingine ambazo zinazofuata. Kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibar TV, DOP Director of Photography Kahale, asante vile vile na mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia, nawe mtazamaji wetu asante sana, lakini bila kumsahau Meneja Sheikh Rashid Home Furniture pale maeneo ya Kiembe Samaki. Asante sana. Ukihitaji furniture mbalimbali maofisini, majumbani, kokote pale, basi fika Kiembe Samaki pale wanaita Midpoint na kuweza kujipatia furniture zilizokuwa bora kabisa tena ambazo zilizokuwa zenye kufaa. Basi hatuna la ziada kutokea hapa Chunga. Mimi ni Watamama, ni kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibar TV. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Zinjibartv, fahari ya Zanzibar. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa. Jazakumullahu khair. Shukran. Ahsantum.